Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, Tanzania hai hai hai.
Na kuna mwimbo mwingine ameutoa siku hizi mbili tatu, yani umelifurahisha sana, alienda kufanya nani, alipata mwaliko Zanzibar, akawa anamwimbia rais wa Zanzibar Mwinyi. Yaani alikuwa anamsifu Mwinyi.
Mwinyi jamani, Mwinyi huyo Mwinyi jamani, Mwinyi huyo Mwinyi.
Hiyo noma. Kuna wimbo fulani aliwahi kuimba Zuchu, una nawaza nawaza mwenzani kuyahadisia. Unajua ule wimbo?
Au hapo bado labda ule rukut rukut rakata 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 rukut.
Sitochoka kumtumikia Mungu maisha yangu yote, mi kanitoa mbali. O Mungu unaweza we.
Ah. Prof Dickson, unasemaje?
Hapo iko kitoko, iko bien. Mimi napenda. Unaona paka na apuye. Namuelewa. Wewe unaelewa hapo hivyo. Mimi namuelewa.
Akija kuingiza verse sasa Je suis Congolais itakuwa ni no.
Yaani hapo itakuwa noma. Sababu hii unaona nilikuwa tafuta sasa vile sauti iko saa ya yeye anaweza hata sauti ya kike huyu jinsi ninavyomuona.
Yaani mimi sio shida zangu, mimi sauti zote mimi.
Anaweza.
Twende kwanza.
Unapita nazo.
Sasa nilikuwa tafuta mtu ambaye ataingiza sauti ya kike na Mungu anasaidia hapa hivi. Itakuwa vizuri sababu jinsi ninavyosikia hapa bora itaenda papa.
Wewe atapiga sauti ya kike, unapiga ya kiume.
Mimi tapiga kiume.
Je suis, je suis,
Je suis congolais.
je suis congolais.
Yeah. Tu es congolais.
Yeah, congolais. Ai.
Ndokoa kwanza.
Haina noma, haina noma.
Azalaki ya kombo mosusu ya te. Zeya wanangai mama. Oh mama Yesu.
Ah, hiyo ni Lingala hiyo.
Sasa ndo nilisema nilingana tuliimba.
Ah, Prof Dickson, hiyo hapo ni Lingala, unasemaje?
Hapo mimi naona naimba vizuri lakini kuna vitu ambavyo vinakosekana hamo. Prononciation na fignolance ya Lingala. Yaani anaimba Lingala kama vile Kiswahili na Lingala imbio kama vile Kiswahili.
Alitakiwa aimbe vipi?
Oui. De ma part mi sababu ni mumbo ambao mimi sijui.
Azalaki, murudilie tena ili asikie sasa.
Mimi sasa ni muingize sasa ni mubadilishe sasa.
Asikie sasa alafu aimbe.
Yaani nilipotea potea lakini.
Uirudie turudilie.
Ya unaenda
Azalaki ya kombo mosusu ya te. Zeya wanangai mama. Oh mama Yesu, Yesu.
Azalaki na kombo mosusu te. Se wana tobengaka ye Yesu. Donc akwaki na jina yengine, jina yake tunamuita ni Yesu, ndio kisa akapenda. Kwa sasa yeye anaimba sasa vile anapenda bana bana
Hii hapa ni Ga Power TV Online, of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo nipo na Muna lakini pia nipo na Prof Dickson. Tunazungumzia muziki, tunazungumzia burudani, lakini pia tunazungumzia kitu ambacho pengine kinaweza kikawa kinawahusu kwa ujumla. Kitu ambacho kimetuleta kwa hapa ni kuhusiana na namna ambavyo pengine wanaweza wakakaa pamoja na kufanya kazi ambayo pengine inaweza ikaja kuwa collab. Mimi binafsi nafikiri labda ni ile ngoma ambayo pengine Prof Dickson alitakiwa kuimba na Follow ndio imemleta hapa kuja kufanya remix kama na Muna hivi. Prof Dickson, nipo sahihi au?
papa pale uyakosea ko kitoko, donc unaenda bien sana. Ya, donc pale uko mutan. Tasema uko mutan uyakosea, uya dérouté, uya déraillé. Uko mu logique, uko mu droit chemin.
Sawa, wimbo ambao ulitakiwa kuimba na Follow sasa hivi umemuondoa Follow na unataka kumuingiza Muna ndani yake. Ni remix au ni ile OG?
Ni l'original. Oui.
Wimbo unaitwa Je suis Congolais.
Je suis congolais.
Muna, kwenye masuala ya Kifaransa kidogo naelewa au?
Hapana, yani labda nikitungiwa wimbo naweza nikaimba. Ila kuelewa ninachoimba ni nini siwezi.
Hauwezi. Lakini hiyo title pia umeipata au? Je suis Congolais.
Je suis congolais. Je suis congolais. Yeah.
Unaielewa?
Je suis congolais. Hapana.
Haipandi. Yaani mimi ni Mkongo.
Yeye amekuja hapa kwa swala moja tu la kutaka kufanya na wewe kazi, kwa maana kwamba pengine unaweza ukaweka verse yako. Natamani kwanza nifahamu kwa upande wako, kwa watu ambao pengine wanaweza wakawa wa chini, wasanii ambao labda hawana ile brands, utaratibu wako labda uwaga upo vipi kwenye kufanya nao kazi? Tukiachia mbali kwanza masuala ya Prof Dickson,
Taratibu kama upi sijaelewa pia.
kufanya kazi na msanii yote labda ambaye anatamani kufanya kazi na wewe ambaye labda pengine hajakuwa na jina sana,
Kwa msanii ambaye hajawa na jina, kwa sababu Muna nina jina. Nimetrend. Sio kujitapa wala kujinadi mbele ya media. Hapana. Mimi nina umaarufu wangu, lakini sina umaarufu sana sana. Hapana, kama wengine.
kwa uwaga utaratibu wako labda upo vipi kwenye kufanya kazi na wasanii ambao pengine wanachipukia?
Kwa sababu najua ukija kumchukua msanii mwenzako ama ukamshirikisha msanii mwenzako, kwanza huwa kuna posho yake ya yule msanii anayebebwa, maana kuimba kazi. Ya, alafu si eti ndo mpaka pale Mungu atakapomsaidia ule wimbo umetoka, umepanda, viewers zile zimeanza kunini kumlipa nini. Naye ndio ni mwanadamu. Wimbo nilifanya kazi na mtu fulani, lazima nimwangalie, nimchunguze hata kidogo, nadhani unaelewa, si tuweke mbele ya media. Yeah.
Utaratibu wa msanii kama msanii, nafikiri kunakuwa na yale masuala ya kusema kwamba mkitaka kufanya show pengine unaweza ukaiperform au usiperform, inakuwa ni utaratibu wako wewe binafsi. Sasa kwa namna ambavyo pengine mnaweza mkafanya kazi na Prof Dickson hapa, huo wimbo unatamani labda uwe vipi? Ni wimbo ambao labda mtakuwa kama mmeuchangia hivi au labda ni wa kwake binafsi?
Wimbo ni wa kwake binafsi kwa sababu mtunzi ni yeye, mimi ni mpokeaji tu. Yeah.
Sawa, wimbo unaitwa Je suis Congolais, lakini pia nafikiri ndio itakuwa mara kwanza kabisa wewe kuusikiliza. Sitamani sana tuplayie hapo, lakini angetuimbia kidogo tu ili usikilize, labda pengine tupate ladha kidogo ambayo pengine na wewe pia unaweza ukawa nayo. Prof Dickson, natamani uniimbie kidogo, kama ni ka verse, kama ni ka chorus.
Ya tanza na verse ile ya pili ile ambayo ile ya pili ndio tanza nayo poke ndio ambayo atajua na hiyo verse sababu mwimbo ni wa kwangu. Biso pe tozali sima ya mboka na biso tunaitaka amani. Ayo kama wa yo kama wa yo kama wa yo kama je suis congolais, tu es congolais, il est congolais, nous sommes des Congolais. Je suis congolais, tu es congolais, il est congolais, nous sommes des Congolais. Ah, uzalendo tu, uzalendo tu. Moi, je suis congolais, uzalendo tu, hey, uzalendo tu. Toto la Goma, eh. Oh mawa, oh mawa.
Oh, Muna hiyo hapo umeipata? Verse tayari unayo?
Yeah, nimeisikia.
Kidogo unaweza ukawa na uandishi wowote kwa hapo, au labda pengine unaweza ukaja na chorus.
Ni lugha ambayo tofauti nami ninayozungumza. Yaani kwa utulivu, kwa muda mrefu kidogo, ila mimi wana kichwa chepesi. Naweza nikikaa siku ngapi nini nafuatilia mazoezi naweza nikaelewa.
Lakini umewahi kuimba Lingala.
Lingala niliimba lakini sio sana kama vile unavyofikiria.
Kwa unazungumziaje kwanza ili swala la Prof Dickson kutaka kufanya na wewe kazi?
Ruksa tu. Mimi sina choyo, kikubwa tu waga sitaki mbambamba. Unichukue leo tukafanye kazi na wewe, maana mimi ni mtu na heshima zangu. Alafu mwisho wa siku tena nianze kujikuta huko maneno mengine. Maana wataanza kuandafia. Wataanza kusema, oh sijui Dickson na Muna wamejuana vipi, sijui na nini.
Inakuwa ni
Yeah.
huu wimbo nafikiri kihistoria huna historia yake. Inasemekana kwa namna fulani labda alitakiwa kufanya follow kwa verse fulani, kama sijui ni ya pili sijui ni ya kwanza, yeye mwenyewe ndo anajua, lakini follow ni kama amejiondoa. Sasa hivi wimbo umebaki wa kwake, wanataka kukuweka wewe. Kitendo cha yeye kumuondoa follow au follow kujiondoa ili Muna akae mle ndani kinaashiria kitu gani kwa upande wako?
Mimi siwezi, inawezekana labda walikuwa na bifu zao, hawakuelewana ama walishindwana huko, mimi sijui.
Sawa. Prof Dickson, labda kwa nini Muna?
Ah, kwanza mimi kwa nini unanipozea hiyo question? Nilikwambia ke pour la première fois mimi nilisikia ngoma zake. Unajua va ufanya mtu collaboration naye inabidi kwanza uangalie. Siwezi kufanya n'importe qui papa. Huyu Muna mimi namuelewa. Unasikia? Batu mingi watajiposer ma question, Muna naimba bya Mungu, non, c'est tout à fait possible. Inawezekana tu. Cindy Le Cœur alitoka kubia Mungu akaingia kwa Koffi na akatrend. Mimi nasema hii mwimbo hii Muna njoo ataniwa sasa Prof Dickson ni mtu aina gani, na muhakikishia tamutosha yote sumu, ile sumu ambayo iko nayo hiyo ya bya Mungu ni mwingi sasa mustile sasa ya bya Mungu sasa bya ambayo binakamilika, sababu ataimba hii na hata kudiaka tena kuimba hivi ya magospel kule kuna pitisha tu muda bule yeye hata jioni yake. Huyu Prof Dickson c'était la première fois mikonana naye na mbona na trend, na mwambie ataimba hiyo verse ya pili moyo sitaki itabadilisha kwa mwimbo wangu, hiyo verse ya pili ndio ataingia hivyo hivyo, ataipiga vizuri na namwamini ya kwamba huyu ndio mtu sasa sahihi wa mimi kufanya naye collab.
Kumbe utampa maneno
Ya sijali. Sina mubadilisha. Si niko Prof Dickson papa.
au Muna una maneno yako?
Ah, sina maneno. Si unajua tena kwenye nyimbo unaweza ukawa umeisha zoea kuimba. Si unaona kwa mfano kama mimi kuimba nyimbo za Yesu.
Azalakina ile nyimbo ile.
Nyimbo kama nyimbo za gospel. Ah, ni kutereza tu ni mswaki. Lakini hizo za kidunia kama hizo wanazoimba wakina udugu wangu wakina Zuchu. Zuchu msanii wangu ninayemtaka.
Na kuna baadhi ya ngoma za Zuchu ambazo unazifahamu.
Yeah, yani na
Kama wimbo gani?
Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, Tanzania hai hai hai.
kuna mwimbo mwingine ameutoa siku hizi mbili tatu, yani umenifurahisha sana. Alienda kufanya nani, alipata mwaliko Zanzibar, akawa anamwimbia rais wa Zanzibar Mwinyi. Yani alikuwa anamsifu Mwinyi.
Mwinyi jamani, Mwinyi huyo Mwinyi jamani, Mwinyi huyo Mwinyi.
Hiyo noma. Kuna wimbo fulani aliwahi kuimba Zuchu, una nawaza nawaza mwenzani kuyahadisia. Unajua ule wimbo?
Au hapo bado labda ule rukut rukut rakata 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 rukut.
Inaitwaje ile? Kuna maneno yake sasa. Maana hapo nasikia unapiga beat.
Yeah, yani wewe unachukua kwa sababu unajua ni kitu ambacho sija, yeah.
Maneno anaimbaje tena? Sikumbuki hata.
Mimi mwenyewe hata sikumbuki maana muda.
Sawa bana, twende na mada yetu. Nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza Prof Dickson kuhusiana na kazi ambayo pengine anatamani mfanye naye. Umetiki au bado?
Good.
Okay.
Yeah.
Ukipewa nafasi labda kumzungumzia Prof Dickson kwa machache kulingana na namna ambavyo umemuona, ni msanii wa aina gani tofauti na wasanii ambao pengine utakuwa umeshawahi kukutana nao?
Mi kwanza niseme uongo, niseme tu ule ukweli. Nimeshakutana na wasanii baadhi mbalimbali. Nimeshawaona confidence nyingi za wasanii nimeshazitazama, hasa haswa humu mwetu Nyarugusu. Kuna msanii yani ameshatoa nyimbo mbili tu tatu, brand zinapanda zinaongezeka. Unapanda yani na wewe unakuwa yani hutaki hata kuwaongea na wenzako nini, unaonajifanya hapana, huyu hapa yuko vizuri, hana shida, ni mstaarabu, anakuja sehemu yoyote. Tofauti na wasanii wengine ambao wanakuambia nifate kwangu kama una shughuli na mimi. Huyu hayuko hivyo, hapana. Yeah.
Sawa, mimi nafikiri kwa kumalizia, ningetamani angalau huu wimbo tujaribu, tufanye kama tunajaribu kuimba, tuone labda pengine inaweza ikawa vipi kwa kuangalia picha. Prof Dickson anapiga sijui ni verse mpaka chorus, unajaribu kuingiza maneno ya aina yoyote tu tuone ladha kama inaweza ikawepo.
Sasa mimi si ndio mpaka nijue.
Ndo unaingiza tu maneno yoyote kwanza tuone kama labda pengine kunaweza kukawa na ladha fulani. Au unasemaje Prof Dickson?
Yeah. Itamuletea vigumu sasa sababu ni msanii mwenzangu. Pour la première fois sema kama yeye anaimba bya gospel na hiyo style zetu hayazoea. Mbo Vike ingekuwa sema zoea ingelipiga sababu ni na instrumental hapa na hiyo projet niko na deja.
Jaribu kwanza kuplay instrumental.
Yaani aimbe tu gisi anavyotaka yeye mwenyewe. Yeah.
Jaribu kwanza tusikie, labda pengine kunaweza kukawa na kitu chochote ambacho kinaweza kikaja kuwa kikubwa kwa hapa kwetu. Kabla ya Prof Dickson kuendelea kupiga Je suis Congolais.
Je suis congolais, je suis I.
Jaribu kuongeza kasauti.
Kuna swali nimefuatilia, alipiga nguvu sana. So, Yesu. Lakini mimi kuna wimbo nilishirikishwaga tena wa vita vya Moba na ni Goma.
Ukaimba. Sawa. Mimi natamani tukuplayie beat hapa angalau tusikie chochote kwanza. Prof Dickson, beat ipo tayari au bado? Basi play, naomba hiyo simu ili tuiplay au anasikia pia.
Lakini pia Prof Dickson akiwa anaandaa mambo yake huko, tuseme labda beats, una mtazamo gani labda kuhusiana kwanza na wasanii wa hapa kwetu, namna ambavyo unaona mziki? Subiri kwanza,
Mimi mtazamo wa wasanii tu kwanza hata si hawanibebagi muda sana. Kwa sababu mimi mwenyewe sijibebagi muda. Nitaanzaje kubeba muda na kitu cha mwenzangu?
unaonaje labda tunaendelea au bado tupo pale pale?
Bado tuko pale pale.
Wasanii hawafanyi jitihada au
Hao wanajitahidi, kuna baadhi wanaojitahidi na wengine hawajitahidi hivyo.
wanaojitahidi ni kama akina nani ambao pengine ukipita mtaani unasikia ngoma zao?
Yani kwa wasanii ambao ndo Dickson yeye mwenyewe na Follow na Frencio na huyu nani huyu ame siku hizi mbili tatu katoka kupiga collab na nani leo huyu mume wa Dogo Zuu Nyagomeni, ya wale wako sawa, wanajitahidi kidogo.
Nyagomani. Wasanii wa kike,
Dogo Zuu kidogo na naniliu na nani huyu Huba.
umeshawahi labda kufikiria kufanya kazi yako mwenyewe kwa kumshirikisha msanii yoyote miongoni mwa hao tajwa hapo?
Nilishaga wewe kushirikishwa lakini gospel.
Wewe kushirikisha, tuseme labda wasanii watatu, ukipewa nafasi labda umshirikishe msanii mmoja kati ya hao wasanii watatu, mfano Nyago, Folo, Diki, unaweza ukamchukua nani kwa haraka haraka?
Yani hapo kwa haraka haraka. Nyago.
Kwa nini Nyago sasa?
Ni mtu tu na mwili wake, nyimbo zake huwa nazielewa.
Huwa Kiingereza umeuelewa au bado hujasikia?
Sijaufuatilia sana lakini labda ule ombele aete unyuma aete ule ule wana mbondo
Ndio wimbo ambao waga unaukubali. Naimba na jamaa fulani wa Marekani anaitwa Gaspar. Yule jamaa unamjua?
Walimba mbondo talo cha kabusu na ngongoma inose
Twende na mada yetu. Prof Dickson, play beat angalau Muna tu kidogo tuone kama anaweza kaweka
Za ku play po siwezi kuachia batu sosi yote, naachia deuxième nani deuxième verset ya pili hapa ndio itakuwa vile sababu no, kuna beat ambayo nilitengeneza nikaingiza verse yangu ya kwanza nikaachia sasa hiyo tena
kidogo. Beat si ni beat tu. Hakuna sehemu beat ipo yenyewe.
ipo.
Hiyo hapo ndo mimi nataka ni basi.
Yeah.
Jaribu kupiga ka freestyle kokote.
Kafri gani?
Maneno yoyote ile.
Kujifikiria, yani hujabonyeza kwanza. Hapo nimeshaingiza sasa, sijajua naingia wimbo gani.
Wowote, mashairi yoyote.
Anzia mwanzo.
Sitochoka kumtumikia Mungu maisha yangu yote, mi kanitoa mbali. O Mungu unaweza we.
Prof Dickson unasemaje?
Hapo iko kitoko, iko bien. Mimi napenda. Unaona paka na apuye. Namuelewa. Wewe unaelewa hapo hivyo. Mimi namuelewa.
Akija kuingiza verse sasa Je suis congolais itakuwa ni no.
Yaani hapo itakuwa noma. Sababu hii unaona nilikuwa tafuta sasa vile sauti iko saa ya yeye anaweza hata sauti ya kike huyu jinsi ninavyomuona.
Yani mimi sio shida zangu, mimi sauti zote mimi.
Anaweza.
Twende kwanza.
Unapita nazo.
Sasa nilikuwa tafuta mtu ambaye ataingiza sauti ya kike na Mungu anasaidia hapa hivi. Itakuwa vizuri sababu jinsi ninavyosikia hapa, boro itaenda papa.
Wewe atapiga sauti ya kike, unapiga ya kiume.
Mimi tapiga kiume.
Je suis, je suis,
Je suis congolais.
je suis congolais.
Yeah. Tu es congolais.
Yeah, congolais. Ai.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.